Na karibu tena katika kipindi chetu cha leo. Kipindi kilichopita tulijifunza kuhusu aina za maneno ambapo tulizungumzia kwa urefu au kwa kina kuhusu nomino. Kipindi cha leo tunaenda kujifunza kuhusu vitenzi. Ni mimi wenu Edwin Nyabuto na karibu tuandamane hadi tamati. Vitenzi ni nini? Vitenzi ni maneno yanayoonyesha vitendo katika sentensi. Lile neno linalotueleza ni kitendo kipi kilichotendeka katika sentensi unayoisoma, neno hilo ndilo tunalosema kwamba ni kitenzi. Neno kitenzi limetokana na neno kitendo, kumaanisha kutenda. Yale ambayo tunayatenda ni kitenzi. Kama vile nomino, sentensi haiwezi kukamilika bila kitenzi. Kama vile nomino, sentensi haiwezi kukamilika bila kitenzi. Mifano ya kitenzi ni kama ipi? Lima, cheka, imba, lia, vile vitendo ambavyo tunavitenda. Kula, kitendo. Mifano katika sentensi tunaweza sema mwanafunzi, wanafunzi wanaandika makala yao. Wanafunzi wanaandika makala yao. Kwa hivyo katika sentensi hii wanafunzi ni nomino. Tulisema inakuja mwanzoni mwa sentensi. Wanafunzi nomino. Kisha inayofuata ni wanaandika, kitenzi. Wanachokitenda. Wanafanya nini? Wanaandika, kitenzi. Sentensi ya pili. Kim anateka maji mtoni. Kim anateka maji mtungini. Kim ni nomino yetu ambalo tulisema ni jina la mtu. Jina la mtu linaweza kuwa nomino. Anateka ni kile ambacho anakifanya, kile ambacho anakitenda ambacho ni kitenzi. Kile anachokitenda ni kitenzi. Kitenzi kinaweza kuchukua kiambishi awali ku. Kitenzi kinaweza kuchukua kiambishi awali ku. Na kiambishi awali ni nini? Ni kile kipashio kidogo kinachokuja mwanzoni mwa kitendo. Kwa mfano, kulia. Ku ndicho kiambishi awali. Lia ni kitenzi. Kwa hivyo inaweza kuchukua kiambishi awali ku. Na kitenzi kinapochukua kiambishi awali ku huwa katika ngeli ya ku ku. Kiambishi awali ku kinafanya kitenzi kiwe katika ngeli ya ku ku. Mifano ya vitenzi iliyochukua kiambishi awali ku ni kama kulia, kucheka, kulala, kuimba, kuota na vingine vingi. Mifano katika sentensi tunaweza sema kulia kwake kuna udhi. Kulia kwake kuna udhi. Kitenzi hiki kimechukua kiambishi awali ku. Kusoma kwake ni kuzuri. Jinsi ambavyo anafanya kitendo cha kusoma ni nzuri. Kusoma kwake ni kuzuri. Kwa hivyo ni baadhi ya vitenzi tulivyo navyo. Na tukirudia yale ambayo tumesema ni kwamba kitenzi ni neno linaloonyesha kitendo ambacho kimefanyika na lazima kiwe katika kila sentensi. Sentensi haiwezi kukamilika kamwe bila kitenzi. Kipindi kijacho tutazungumzia kuhusu kivumishi. Kwa hivyo tegea kipindi hicho ili upate mengine zaidi kuhusu vivumishi. Hadi wakati ujao, kwa heri.